Hii ni TOKAZAMANI TV, mimi ni Sheikhani Mzaina. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amefunguka kuwa mipango yao ni kuhakikisha wanafanya vizuri katika mchezo wao ujao dhidi ya Azam kutokana na kuwa na malengo ya kuchukua ubingwa msimu huu licha ya kuandama na wimbi la majeruhi. April 6 mwaka huu, Yanga inatarajia kucheza dhidi ya Azam katika mchezo wa Ligi Kuu Bara unaotarajiwa kupigwa uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Yanga inakwenda kwenye mchezo huo ikiwa inaongoza ligi kwa pointi 48 ikifuatiwa na Simba wenye alama 37 wakati Azam wana alama 28. Akizungumza na Sports Extra, Nabi amesema tunahitaji kuona timu inapata ushindi kwa sababu tunaelewa haitokuwa mechi nyepesi kutokana na upinzani kuwa kwenye uwanja wao wa nyumbani, lakini jambo ambalo tunaweza kuliangalia ni jinsi ya kupata matokeo bora katika mchezo huo ili kufikia malengo ya ubingwa kwa kuongeza idadi ya pointi. Sisi tuna presha licha ya kuwa huenda baadhi ya wachezaji kama Khalid Aucho kutokuwepo kutokana na majeraha, lakini jambo ambalo tunaweza kuliangalia kwa upande wetu ni kupata matokeo mazuri na kufikia malengo ambayo tumejiwekea msimu huu. Hayo ni maneno ya kocha wa Yanga Nasreddine Nabi. Asante kwa kutuchagua. Tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la TOKAZAMANI TV. Usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya.